Mpaka unafika mkoani na wao Kiswahili chao kipo tofauti. Wote ni Wapemba lakini tunatofautiana. Kwa hiyo Mpemba yote atakapozungumza palipo na Mpemba mwenzie, na maana yule anayezungumza kama pembeni kuna Mpemba, Mpemba yule aliye pembeni atajua kabisa kwamba huyu ni mtu wa sehemu fulani.
Mm.
Kama unavyoona labda Kiswahili cha Kiruguru, kwamba Mruguru akizungumza unajua kabisa huyu ni Mruguru.
Mm. Mm.
Au akizungumza Mchaga unajua kabisa huyu ni kazungumza Kiswahili lakini unajua huyu kutokana na lafuzi.
Mchaga.
Sasa kidogo sisi kwetu Kojani lafudhi yetu ni ya Kiswahili lakini ina shida. Kwa mfano, insha tunakwambia bwana profesa tuuke.
Mm.
Lakini ukifuatilia ndani neno tuuke linashabihiana na Kimakonde, lakini kwetu sisi ni Kiswahili.
Mm. Mm.
Unaona?
Ambao kwa Makonde wanasema tuuke,
Lakini kwetu sisi ni Kiswahili cha kawaida. Kuna kitu kama kuweka labda sufuria jikoni, sisi tunaita kuteleka.
wale wanasema kuinjika.
Lakini Kiswahili fasaha ni kuinjika. Kila sema hemu teleka hapo hicho kidishi.
Ah.
Maana tayari nishamuelewa.
Okay.
Kidishi ni sufuria. Sasa nikikwambia nipe kidishi tayari nishakuacha.
Hali huyo uliniambia kulikuwa kuna process kidogo wewe kuja Dar es Salaam. Maanake nyie ndugu zetu wa Pemba kuja lazima uje na mjomba.
Eh, si.
Eh?
Ni kweli ujaji wangu wa Dar es Salaam prosesi zake hazikuwa kubwa sana kwa sababu nilikuwa na wasimamizi.
Ilikuwaje ukafika Dar es Salaam?
Mimi nilifika Dar es Salaam mwaka 1987 na nililetwa na kaka yangu ambaye anaitwa Albakari maarufu Mangushi.
Mm. Mm.
Na lengo la kunileta huku ni kubadilisha mazingira pamoja na kuendelea labda na masomo na mambo mengine ya kumsaidia biashara.